Kuna namna ya kufanya mambo yaende
There's a way to make things go on
bila kusuguana sana na watu.
without struggling with people.
Hayo mawazo nayahitaji,
Those ideas, you need them.
sio ya kwangu mimi, ni ya Roho Mtakatifu.
Mine, they are from the Holy Spirit.
Kwa hiyo tutakaa tupeane mawazo namna gani ya kufanya mahali hapa
So we're going to share ideas how to make this place.
katika miaka 5.
In 5 years,
Aliyekuja leo hapa sahau kwamba palikuwa ndio hapa.
the one who has come here today that may forget how it was.
Hiyo ahadi naitoa kwa sababu sitaki nitamke matamko ambayo ni ya kisiasa. Mimi sio mwanasiasa, lakini hicho ninachokiahidi ninamaanisha.
That's a promise I give. But I don't want to give a promise like a politician.
La pili, ili watu wajue kazi hii inayofanyika mahali hapa, wanahitaji kupata taarifa.
The second thing is, in order for people to recognize the work that's being done here, they need information.
Kwa hiyo mimi nitajitolea kudhamini baadhi ya vipindi kupitia media zangu,
So I'm going to sponsor our opportunities for sharing this information on medias
kwa maana ya kuja kueleza mikakati inayotakiwa kufanyika mahali hapa.
in order to share people's plans, letting
Ukiacha swala la kusali, ukiacha swala la ibada,
apart praying and people assembling.
kuna vitu vinatakiwa vijulikane kwa jamii ambavyo vinaihusu jamii. Umesema habari za jirani mwema pale, katoa 300,000. Naona sasa yeye anachokitaka hapa sio dua zile zinazofanyika ndani. Anataka kionekane kama ni kituo cha afya, kama ni cha elimu, kama ni kituo gani, yani vitu ambavyo jamii ya hapa itakimbilia. Sasa ili watu wengine wajue, maanake jirani ndio wanajua. Sasa ili na watu walioko Mbezi wajue, walioko Kinondoni wajue, walioko Vingunguti ulikotoka wajue. Inatakiwa iwepo taarifa iliyoandaliwa vizuri ya kuwafahamisha watu wajue nini kinachoendelea mahali hapa. Na kabla ujenzi huu haujaisha, sio leo wala kesho, lakini kabla hujaisha, nafikiri Mungu akinijalia, kwenye jina langu pale, ni jina langu Sylvester Gamanywa, utaweka milioni 3 kwenye ule mchango kwa ajili ya hilo. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati mwingine.